Mimi nataka kuwasihi wale ambao wanaleta siasa huku, msilete siasa ya kugombanisha wananchi ama siasa ya vita. Sisi watu wa sehemu hii ya Mount Kenya, sisi ni wafanyikazi, sisi ni watu ya bidii, na siasa yetu tunafanyanga kwa amani, kwa sababu siasa sio adui. Siasa ikipita tutabaki tukiwa majirani na tukiwa watu ya eneo hili. Ni kweli si kweli? Nyinyi mnataka tupigane wenyewe kwa wenyewe? Mnataka tuchomanie manyumba? Mnataka tuchome masupermarket yetu? Wale viongozi ambao wameleta siasa ya vurugu hapa na vita Mount Kenya, wajue sisi hatuwezi kubali mambo ya kuchochea wananchi kupigana ati ndio wewe kiongozi upate kura. Wewe kama kiongozi kuja na rekodi yako, tuambie ulifanya nini ukiwa kwa kiti, tuambie unafanya nini saa hii, tuambie utafanya nini kesho. Hapana kuja kugombanisha wananchi na kuwachochea kwa sababu ya siasa yako na mimi. Sisi viongozi, kura ikipita hatuwezi kuchafua hii sehemu kwa sababu wananchi watabaki wakiwa jamii moja. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nimekwenda bayo. Murenda bayo. Murenda bayo. Mimi nimefuatilia siasa sehemu hii mwaka mingi. Tulikuwa na Rais Mzee Kenyatta, tulikuwa na Rais Mzee Mwai Kibaki, tulikuwa na Rais mstaafu Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna hata siku moja hao viongozi wakubwa wetu walitufundisha mambo ya kupiganisha wananchi. Walikuwa wanatuambia mtu akule jasho yake kama kiongozi, akazane alete maendeleo, alafu akuja aombe kura. Lakini juzi nimeona kuna tabia imeingia hapa kwetu Mlima Kenya, tabia ya vita, tabia ya kuvuruganisha wananchi, ati kuchochea wananchi wapigane, watu ambao tumeishi kwa umoja kwa siku mingi, kuchoma biashara zetu, kufunga mabarabara. Hiyo siasa ikome na ikome mara moja, na sisi hatutakubali siasa ya kuleta vurugu katika wananchi wetu wa Mount Kenya. Hivyo saa hii nikiwa kwa kiti ndio saa ya kushughulikia watu ya Mwea, watu ya Kirinyaga, sio kungojea ati nikitoka kwa kazi ndio najifanya mimi ni mtetezi wenu. Mimi nawatetea saa hii nikiwa kwa kiti, kwa sababu saa hii ndio niko na nguvu ya kuleta barabara ya lami, ya kuleta stima, ya kuleta maji. When I'm out of office I cannot help you. Hapa kila siku mpaka barabara yetu ikamilike, ni kwa sababu najua ikifika wakati wa kampeni, tukifika hapa na rais mtatuuliza maswali. Ni kweli si kweli? Si mtatuuliza maswali? Si siku ya kampeni inafika? Si siku ya kampeni, siku ya mtihani? Sasa mimi sitaki kuanguka mtihani. Mimi sio mtu ya kuanguka mtihani. Nafanya bidii tukamilike barabara, tuweke maji, tuweke stima, ndio tukifika hapa mambo iwe nywee.